Pesa bwema pesa na ile pesa imezungumziwa. Na ndiposa unakutaka watu wengi sana, watu wengi, nimechunguza mambo mengi sana. Na ndiposa unakuta mtu anatoka hapa anaenda kufanya kazi Ulaya, lakini wachafala vidu. Sio, unanielewa? Kuna kitu katika ulimwengu wa maisha yake kilitendeka. Tena nimeona watu wengi tu, hata si kidogo, hata watu wengi wengi tumewaombea kwa hii madhabahu. Wamemaliza miaka na miaka. Si huduma iko hapa miaka 10 na hii ni mwaka 17. Haleluya. Hata watoto wale niliwakuta wadogo hapa, hata wengi wao wameolewa na wamepata watoto. Sasa hii huduma si changa hapa. Bwana asifiwe sana. Na wengine walipata kazi wakati ule niliingia hapa. Lakini ukiwafuata hata kijiko ndevina. Sio, unanielewa? Hata ukielezwa huyu mtu alikuwa nje ameenda na ndege, atakuwa watu ni watu. Unanielewa sasa? Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe. Ukiwa katika madhabahu ya kiasili, madhabahu za kweli, utakuwa ukiona kama yani kuna watu wamepata shida mpaka wakazoea hiyo shida. Kaona wanamanya. Ama ukiona mtu amefinywa na shida mpaka akafikia hapo, jua huyo mtu anahitaji Mungu. Tena anahitaji kufundishwa neno la Mungu kwa upole. Maana mtu ndakafika mwisho. Haleluya. Kama kwa mfano nataka nikurudishe nyuma. Wakati madhabahu nilipambana nayo, unajua madhabahu si kitu rahisi. Kama wamekuamulia na wamekuwekea na wameweka saini kwamba huyu mtu tunataka ikue hivi. Huyu mtu hata kama ni kusomesha watoto wasomeshe, lakini asipate faida na waweke muhuri. Haleluya. Unanipata sasa? Ninakurudisha nyuma kabisa. Sasa kwa mfano tulipong'ang'ana na hata tusienda nakuja nijifundishe mara kwa dareki bwana. Tulipong'ang'ana na madhabahu kabisa. Haleluya. Nani alikuwa anafikiri dadi unaweza ukatulia ukasikiza neno la Mungu? Hakuna. Mimi hapa yale maombi nimeomba hapa kwa hii madhabahu si mchezo. Saa ingine siku nyingine wakati tukusana tulikuwa naendanga na miguu sana. Saa ingine natoka hapa nakutana naye, sijui kama alilala huko, sijui kama alitoka asubuhi. Na Mungu yule ambaye tunamwabudu, si Mungu analala. Mpaka siku moja akakuja hapa, sasa Apostle, uniombe hii kitu iishe. Mwambie tunazidi kuomba Bwana. Haleluya. Na nipata. Yaani nilimchukua kama mtoto wangu. Mtoto wangu. Kasema wacha nimtolee dhabihu kama mtoto wangu. Nilitoa dhabihu hapa. Mpaka sasa zile mawazo ilikuwa kanatoka asubuhi anaenda huko. Asubuhi sijui wapi mpaka katuli. Mpaka saa hizi unatulia mpaka unaona TV yako, ukichoka unalala. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu ambacho nataka niwaelezaje mjue. Kama boma fulani imevamiwa, mtakuwa mkiona ni kama mchezo. Mtakuta hata kama ni kijana anakunywa pombe, anakunywa bangi, na kama ni msichana anakunywa pombe. Kwanza msichana ndio anakunywa zaidi. Msichana ndio anakunywa zaidi. Na hii haitakiwi mambo ya mchezo. Haleluya. Ndio naambiaga watu kama tunafundisha mambo ya madhabahu, tunakuwa tunavaa sura ya kazi. Maana wale watu walitufanyia si ati kitu rahisi. Mtu amekuingiza mpaka amekufunga nini? Amekufunga pengine kwa gunia hapa hivi. Wewe unafikiri utatoboa? Na atakuwa anakucheka. Vashomie lakini visigani hapa.
Na sia ukiangalia wanajua wameshafunga. Na kurudisha nyuma, siku moja nilikuwa nawafundisha hapa nyumba ya kwetu. Mimi huwa naelezaga nyinyi mara nyingi sana. Ukiona ati biko akundo na nipate mko watoto kama 5 ama wazee 5, tuseme, wacha tuseme kwa upande wa wazee 5, hiyo ni familia. Alafu boma ya yenu ndio imechaguliwa ati ndio iko na viti, hata vitu vya kwa vya vikachapumzika. Wewe utashangaa. Hivyo wametazama katika raundi zao, wakaona huyu jamaa ni chuma ulete yetu. Hata kama ni kukuchangia watoto watakuchangia wasome, lakini hawatapata kazi. Haleluya. Ama ukitaka tena, ukisema wanataka kazi, watakuja wafanye maombi yao wapate kazi, lakini watakuwa chuma